Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni miaka 2 sasa imekwisha kupita tangu msanii kutokea nchini Nigeria Olakira kutupatia hit to IN My Maserati, single ambayo kwa Afrika ilifanya vizuri sana tangu kutoka kwake na mataifa mbalimbali nje ya Nigeria kumtambua kupitia hii hit ambayo ilikuwa ni anthem kwa kipindi chake. Na haikuishia hapo tu, tuliona mpaka mwaka jana kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa magari ya Maserati kumpa gig ya kuwa kama ambassador wa magari hayo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Wiz Khalifa kutokea nchini Marekani, ameonekana kuendelea kuyaonesha mahaba yake ya wazi na muziki wa Afrika, hasa madha ya muziki wa Afrobeat. Na ukumbuke ni siku chache ama miezi kadhaa imepita, alijirekodi kipande cha video kikimuonesha akiwa kwenye gari anaisikiliza single ya msanii Burna Boy to Last Last inayopatikana kwenye albamu yake Love Damini. Na hii ilikuwa sio mara ya kwanza kuonesha kwamba anafuatilia muziki wa Afrika, kwani kipindi ambacho msanii Wizkid anafanya hatua yake ya Made in Lagos aliwahi kuhudhuria kwenye moja la tamasha lake huko nchini Marekani na pia kumthibitisha kuwa Wizkid atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watapatikana kwenye albamu yake mpya. So hiki ni kipande cha video ambacho kinamuonesha akiwa anavuta vitu ambavyo ni tofauti na hali ya hewa, na single ambayo inasikika hapo ni msanii Olakira ambaye tangu afanye vizuri na kazi ya IN My Maserati na kuja paka na remix ambayo alimshirikisha msanii Davido, bado hajavunja rekodi, yani kwa kuja na jam nyingine ambayo angeweza kuitikisa Afrika kwa hit kama hii. So tazama video hii na hiki ambacho anakifanya msanii Wiz Khalifa na kazi ambayo tayari ina muda mrefu sana tangu kutoka kwake, lakini ni kama push anaipa kutokana kwamba sound bado ni kali na watu huenda ikawa ni rahisi kuitafuta Shazam na kuendelea pia kuisikiliza na kuenjoy kile ambacho Olakira aliingia studio na kukiandaa kwa dakika kadhaa tu. Hii hapa ni SNS Management.